Na imani karibia miongozo ya imani zote imekuwa ikipinga sana kwenda kinyume na haki za mtu mwingine, kwa maana ya kudhalilisha mwingine, kutapeli mwingine, kuumiza mwingine, lakini pia kumtumikisha mtu mwingine. Kwa bahati mbaya sana, katika ulimwengu tulionao sasa wenye kasi kubwa ya kila mmoja akitamani kufanikiwa, kupiga hatua na kusogea sehemu yeyote ile katika maisha yake, imekuwa ni rahisi sana mwingine kutumiwa. Tumeishi katika kipindi ambacho mwenye nguvu anabaki kuwa na nguvu na anatumia nguvu zake kunyonya wengine. Lakini pia kumekuwa na maumivu makubwa sana na wimbi kubwa la vijana wengi kujiingiza katika michezo ya kubashiri maarufu kama kubet na mambo kadha wa kadha kama hayo. Mmoja kati ya vijana hao ambao amejikuta akiingia katika mkumbo huo ama katika michezo hiyo na kubobea kabisa mpaka kufikia hatua ya kupoteza vitu vyenye thamani kwake na kuthibitisha kwa kinywa chake ni Baba Levo. Kumekuwa na stori nyingi sana kwamba miongoni mwa watu wanaobeti basi Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wanabeti kupita kawaida, na mitaji yake ambao wanaiweka si chini ya milioni. Ni mtu ambaye anabeti kwa dau kubwa sana na akiliwa ameliwa. Sasa katika moja kati ya hafla kubwa zilizofanyika Mlimani City usiku wa kuamkia leo, amethibitisha kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kubeti, ameliwa nyumba mpaka magari wakati mwingine kupitia ama kwa sababu ya beti. Hii ni dhahiri kwamba kila mara, kila wakati, kila mchezo unapozidi kuuzoea unakuingia damni na kuwa ni muhusika ama muumini wa mchezo husika. Sasa rasmi Baba Levo ametuthibitishia kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kuathirika na michezo ya kubeti, lakini amewahi kumlapua bosi wake Diamond Platnumz milioni 500 kupitia michezo hiyo hiyo ya kubahatisha. Alisimulia namna ambavyo aliweza kununua gari yake ambayo alitamba nayo sana Mitsubishi, ni baada ya kuliwa gari ama alibeti gari ikaondoka, na baada ya yeye kubeti na yeye kufanikiwa ndo akareplace ile gari. Kwanza naomba msikilize kidogo Baba Levo akithibitisha jambo hilo, usije ukasema oh, ni maneno ya watu wanazungumza, lakini yeye mwenyewe amethibitisha wazi kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kubeti magari na vitu vingi vya thamani. Baba Levo uzuri wake ni mtu ambaye anafunguka na anaweka wazi mambo yake. Huyu hapa msikie kwa kinywa chake mwenyewe akithibitisha hilo.
Sura ya Baba Levo, sura ya Baba Levo unaona ni mambo ya gambling. Nishaliwa magari, nishakula magari. Hili gari jipya, sura ya Baba Levo unaona ni mambo ya gambling. Nishaliwa magari, nishakula magari. Hili gari jipya nililonalo Mitsubishi, gari mpya nililonalo aina ya Mitsubishi, nilicharaza mkeka wa milioni 55, 55 million, ikabakia timu moja. Wakati na beti hiyo kampuni ilikuwa haina kitu ambacho kipo Wasafi Bet, namna bora ambayo unaweza kuukava mkeka wako. Nataka niwape tu siri watu wanaobeti. Unaweza ukabeti timu tatu ikabakia timu moja, labda ulisema hii timu itashinda. Njia pekee ya kuukava huo mkeka ni kwenda kuichukua ile timu nyingine na ucheze na hiyo, kuiwekea ishinde au idraw. Kwa ikitokea draw utashinda kwa hii timu nyingine, ikishinda hii timu nyingine utakuwa umeshinda tena kwa kupitia ile timu nyingine, lakini ikishinda ile, uwe mkeka wako mkubwa utakuwa umepita. So walianguka ndugu yangu Wasafi Bet milioni 55, na kuanzia hapo Diamond hajawahi kunipa hela tena. Kila ukimwomba naomba hata dola 100, anakuambia ushanipiga milioni 55. Sasa jamani, wewe umefungua beti mwenyewe, ni umeyataka. Maana nikibeti sehemu nyingine, sasa leo una beti sehemu nyingine, wewe ambassador wetu, mimi napeleka moto humu kwa sababu rules zimeturuhusu za Wasafi Bet kuwa ambassador na kuendelea kuudouble mshahara. Namwambia Diamond atusaini mkataba wa kunilipa milioni 4,500,000. Mimi nasemaga mshahara wangu, nashangaa watu wengine mshahara ni siri ya nini? Lakini huwa Au draw, ambayo ilikuwa Yanga kushinda Wasafi Bet ilikuwa na odds ya 2, ashinde au draw ilikuwa na 1.4. Kwa ukiweka milioni 2 unapata faida 800,000. Basi mechi ilipoisha draw, akawa ananicheka, kumbe hakujua nilishamzunguka, nilishasukuma mzigo. Nimempeleka sehemu, piga bia mbili na kisha kunywa bia mbili na akawa anaepuka. Nisimpe maiki hapa. Ole leo nimefurahi, huwezi amini.
Yes, hapo katupa baadhi ya siri ambazo kwa namna moja ama nyingine pia hajawahi kuzisema sehemu yoyote kwamba ununuaji ama upatikanaji wa gari yake aliyokuwa ameipata Mitsubishi mpya kabisa, of course aliipata mara baada ya kushinda mchezo wa kubahatisha milioni 55, lakini hii haimaanishi kwamba inafuta maumivu yake ya nyuma ambayo amewahi kupigwa magari kibao kupitia kubeti.
Unaona?
Lakini pia akatupa siri kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anaonja kidogo pombe licha ya kujiona yeye ni Muislam safi all the time, na amezungumza kwamba akipiga bia mbili tatu anawehuka kabisa, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao of course ni mtani wake, lakini imefikia hatua jamaa wamekuwa wakipiga viela sana sana kupitia midomo yao. Ni watu ambao wamekuwa wakiongea sana sana sana, na amekuwa na sehemu kubwa ya hamasa, kitu kinachowapelekea ama kinachowafanya kuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye influence kubwa sana nchini Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sidhani kama majina yao kuna mtu ambaye hawafahamu, ama sidhani kama kwa majina yao kuna mtu ambaye hawafuatilii. So nitakuja na habari pia kumhusu Mwijaku ambayo watu wengi wamekuja kujiuliza kwamba tumezoea kumuona Mwijaku akiwa ni Muislamu safi kabisa na amesisitiza mambo hayo, ameongea vitu vingi sana. Je, imekuwaje sasa ameijiingiza katika moja kati ya kitu ambacho amekifanya jana ambacho wengi hawakukitarajia? Ungana nami sambamba katika video zinazofuata, nitahakikisha na kuletea habari hiyo. Lakini kikubwa ni kwamba zile stories zilizokuwa zinaenea katika mitaa mbalimbali kwamba Baba Levo ni mtu ambaye anaendesha maisha wakati mwingine kwa betting, gambling kama anavyojisema wewe mwenyewe kwamba ukimwona Baba Levo ujue ni mambo ya gambling, basi kuna ukweli kabisa ndani yake. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na nafasi kubwa ya kubeti, lakini pia kuendesha maisha kupitia betting, na amesema kapoteza magari na vitu vingi vya thamani kupitia betting. So nini maoni yako? Acha comment nami nitajibu moja kwa moja. Nikukumbushe tu Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, na ukisubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele, unaingia kwenye kundi kubwa sana la umoja wa wana Hatua TV na kupata taarifa kila mara, kila wakati, kila muda. Na kingine, tunapokea maoni pia kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukatutumia ujumbe wako kwa namba ambazo zinapita katika videos mbalimbali za Hatua TV ama Instagram, kuna namba yetu iko pale juu kwenye biography. Unaweza kutumia maoni yako, utaka tupige story, interviews, pia unaweza kutucheki hapo. Hatua TV with you everywhere.